Tulie tupate neno, sawa? Tule sasa, tuingie kwenye meza. Sawa? Tuingie wapi? Tuingie mezani. Tule, tunywe, tushibe, tunenepe. Atukuze mfalme ZUMARIDI. Hii ndiyo meza ya Bwana. Meza ya Bwana takatifu. Tulia sasa. Tumeshangilia, tumeona uwepo wa Mungu, tumeona nguvu imetembea. Kila mtu akae kiti chake, uliyekaa bana bana akakae sasa. Atukuze mfalme ZUMARIDI. Kwanza ninamshukuru Mungu kwa sababu ibada hii kaitabiri jana katika maombi ya kufungua ibada. Kaitabiri tulipokuwa tumeingia kwenye maombi ya saa 12 jioni kwa habari ya kuifungua ibada. Tumeomba mpaka saa 4:30, saa 5 kasoro. Tuko mle madhabahuni tunakaribisha ibada. Tunaukaribisha utukufu na kuiombea kanisa lote. Tukavunja ufalme wa giza, tukaomba, tukaombea vikundi baada ya vikundi, vikundi vyote mpaka watoto, mpaka msoma matangazo. Tukamkabidhi. Asilete giza pale, mpaka waimbaji tukawakabidhi mbele za Mungu, mpaka Pastor Kefa akakabidhiwa mbele za Mungu, manabii wote wakakabidhiwa mbele za Mungu, wazee wa kanisa wote wakakabidhiwa mbele za Mungu, wana ofisi tukawakabidhi, mitume wakakabidhiwa, washikaji wa nyimbo za kuabudu tukawakabidhi, wanaoshika vyombo tukawakabidhi wote. Tukamaliza saa 4:30, tukamaliza maombi kuanzia saa 12. Tutaki jamu ya giza hapa kabisa. Mbele tumeona Mungu na Mungu akasema maono mpaka tukachoka kuyasikiliza, alikuwa mengi mno. Akaleta mlolongo wa ibada kutoka mbinguni, akaushusha mlolongo wa ibada yake takatifu. Hey, wewe acha. Na ibada tumeishuhudia. Dalili ya mvua, dalili ya mvua, dalili ya chakula kuiva, kunukia. Sema amina kwa mfano. Sasa naomba tutulize akili, twende mezani kwa muda mfupi. Chakula hata jana niwafundisha kwamba usicheze na madhabahu. Naanza kutoka kutembea. Okay? Sema yes. Usicheze na madhabahu. Madhabahu ukicheza nayo sawa na mwanadamu anayecheza na chakula mezani, atakuwa na afya mbovu. Leo inakula pia na mwili unakula. Unaposikia Yesu Kristo alienda sehemu moja akakuta, alienda sehemu moja akakuta hekalu linachafuliwa, akapindua meza. Njiwa wakafanyeje? Wakapeperuka. Atukuze mfalme ZUMARIDI alienda sokoni kutembea, akakuta chakula kichafu, si nimeeleweka? Akapindua nini? Meza. Atukuze mfalme. Hivi mimi leo na Mungu tena wa kweli najiamini hasa kama na Mungu wa kweli, sina uchawi. Nitoke hapa niende sokoni kwa mtu anauza nyanya zake nizipindue. Nizipindue zile mchele wake anauza mboga mboga, nifike wewe unachafua soko. Nipindue. Nakwambia gereza nitaenda na Mungu wangu yumo na gereza naenda. Kumbe Yesu alikuwa na maana. Sema amina, haleluya. Na maana yenyewe ndio hii hapa. Alikuta ina maana wanadamu wanalishwa sivyo, wanafundishwa mafundisho ambayo sio. Akasema no, akapindua meza, akasimama.
Watu wenye ufahamu wa kimungu walimuelewa Yesu. Walimuelewa Yesu wenye fahamu za kimungu. Hizo ndio njiwa zikapaa kwenye paa, zikaambatana na Yesu Kristo. Sema haleluya. Mwambie jirani yako, tunajiandaa kwenda kupindua meza mataifani. Tunajiandaa kwenda kuwanyima ugali na kuwatoa tonge mdomoni mataifani. Tunakwenda kuzipindua meza. Watu wanakula injili za chini. Imetosha. Sema haleluya. Kwa lazima tujae tukapindue meza. Ole wao waandishi na Mafarisayo, wanafiki, wanachuja mbu, wanameza ngamia. Tunawafuata. Kuchuja mbu unajua nini? Unajua maana kuchuja mbu? Wanachuja mbu, wanameza ngamia. Ole wao waandishi na Mafarisayo, wanafiki. Wanachuja mbu, wanameza ngamia. Mbu ni sawa na mwanadamu asiyekuwa na chochote. Mbele ya kanisa utambuliki. Wewe ni mbu. Huna uwezo kupata 10,000 mchungaji, wewe ni mbu. Kwa hiyo wanatengwa. Wale walionona, wenye malenji, wenye pesa, ndio marafiki wachungaji, marafiki, ndio marafiki. Ndio marafiki. Hizo ndio ngamia. Lakini kama ukijua hata ngamia anaye na mzigo. Huyo ni ngamia lakini ana mzigo, kwamba yeye ana pesa lakini zipo shida alizonazo, mzigo na mchungaji hawezi kutua. Sema mimi na Bwana Mfalme Zumaridi. Atukuze Baba Mfalme Zumaridi. Wanachuja mbu, wanameza ngamia, wanakaa karibu na wenye pesa. Watu na pesa wana wakazi gani? Hata hawezi kuwaombea kuwasikiliza. Amsikize mtu kinyago hana kitu chochote, amsikize nini? Hata cheo huwezi kupewa kanisani, una kitu, huna renji, una magari, unapewa cheo cha nini wewe? Unachanga mchango gani? Anapewa cheo mzee wa kanisa, mtu ambaye amepaki renji nje. Hayo ndio mangamia. Ngamia anabeba mzigo, kwamba hata yeye ngamia ana shida, huenda ameparalyze sehemu za siri, lakini mchungaji hana uwezo wa kuinua jogoo akawika. Hana nguvu ya kiume, pamoja na kwamba amesogezwa na mchungaji au na askofu kama nani, hana huku nguvu, na yule aliyemsogeza hana mamlaka na uwezo wa kufungua. Kwa inabidi yule ngamia apeleke shida kwa mganga, na kwa mganga shida haitoki. Huo ndio mzigo anatembea, lakini yuko karibu na askofu, hayupo karibu naye, lakini ana shida.
Kweli baba.
Nasema uongo? Mbu akipeleka hata shida, mbu hawezi kusikiliza mbu. Mbu ni mtu asiyekuwa na chochote, huyo ni mbu. Ndio maana Yesu aliwaambia, ole wenu waandishi na Mafarisayo, mnachuja mbu na meza ngamia, mnawafungia watu ufalme wakati nyinyi wenyewe hamuingii. Sema amen. Hapa niko mezani natoa chakula, nataka unenepeshe roho yako, sio mwili. Wewe unataka roho inenepe. Inaponenepa roho inakwenda kuchunga mbu pamoja na ngamia, na yule mbu unakwenda kumfanya na yeye kuwa mkubwa na baraka. Wewe ukizembea kula mezani lazima utakuwa na afya mbovu. Angalia mtoto anayekataa kula, angalia afya yake. Mwangalie mtoto anayekataa kula wa kibinadamu, mwangalie afya yake ilivyo mbovu, kwa sababu wale. Alafu msogeze mtoto ambaye haangalii Atukuzwe Mungu wetu chini ya jua. Ahimidiwe Mfalme ZUMARIDI. Nataka uchungu wa roho. Twende. Nataka uchungu wa roho. Twende. Kuna watu wanasoma uchungaji miaka 5 mpaka 7 mpaka 10. Anazidi kuongezea digrii za uchungaji ili akachunge watu, akakae na angamie, sio Mungu. Mungu ni roho ya Mungu. Hata kama mtu hana uwezo, mpe haki yake ya maana mwili roho wa Mungu. Mpe haki yake. Hata kama hana chochote, mpe cheo. Mimi kanisani kwangu kuna watu hawawezi kuchanga, lakini mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa nimempa cheo na madhabahuni anasimama na ngombe na mitama. Hizo roho tunakwenda kuzikomesha. Naomba roho yako niipe chakula inenepe ishibe. Usizembee kula hata kusinzia, utakuwa goigoi wa rohoni, utakosa mamlaka na nguvu ya uponyaji kwa wanadamu. Mimi sina kama kufundisha hapa. Yohana akaenda Malaki, Malaki atoka hapa. Mimi natoa vitu vya automatically katika ufalme wa Mungu. Sema amina Bwana Mfalme ZUMARIDI. Biblia au maandiko, andiko haliwezi likazaa kalama ndani ya mwanadamu. Andiko ni historia ya mtu aliyetumiwa na Mungu, katumiwa na Baba akaandika. Wakaja wanyang'anyi wakatuandikia kwenye makaratasi, wakatoa kwenye mawe wakaandika, na mengine labda wameongezea, wakatuletea Biblia. Sema amina maana mfalme ZUMARIDI. Sema amina, haleluya, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo wewe unakula kiroho. Na ndio maana kanisa langu huwezi kukuta mtu anaandika, ana madaftari hapa anaandika. Unaweka ujumbe kwenye daftari. Weka ujumbe kwenye roho. Sio kwenye daftari. Sema amina Bwana mfalme ZUMARIDI. Hey, haleluya. Kaa vizuri katika ulimwengu wa roho. Napoanza kutembea, funga milango na madirisha. Naposema funga, akili yako, fahamu zako zitulie, zimsikilize anayesema roho. Afu roho wako anapokea, anadaka na shiba. Apewe sifa mtawala. Ole wao waandishi na Mafarisayo, wanafiki, mnachuja mbu mnameza ngamia. Mnaona watu wasiokuwa na kitu, kamke mbamba, kamekonda, kana hata hela, kana chochote. Unajua kija kwao kanafuata shida, anakuja kufichia hela. Lakini mtu bosi mwenye pesa zake, mwenye maisha yake mazuri, anakuwa rafiki yako. Mimi sina rafiki wa hivyo. Sema mimi na wewe. Mimi sichuji. Wote ni wangu. Wote ni wangu. Tunatakiwa twende na tuchane hasira ya Mungu ili roho akae, tukapangua makaburi, wafufuke wana wa Mungu, wamjue Mungu makofi. Sema amina wana mfalme ZUMARIDI. Kuna watu nje kule wana kiu sana na Mungu. Wana kiu sana na Mungu na wanajitoa sadaka, lakini wanapopatolea sadaka hapana nguvu ya Mungu, hapana Mungu. Nieleweni. Wanalia, wanaomba, wanatoa sadaka, lakini hawajui, ila wajuao ni walioko mbele ndio wanajua siri ya pale. Amen. Amen. Hawatambui, wanakalilishwa, wanaamini kama hapa kuna nguvu ya Mungu. Na wakiona manguvu sasa ya giza anapiga na binuka pale, ndio kwanza kabisa miujiza ya kutengeneza kilema, akatembea, akainuka, akafufuka, akaenda, akarudi, akarudi. Alikuwa mtu kwenye jeneza, mtu anawekwa mpaka kwenye jeneza, anawekwa mpaka kwenye jeneza. Anatolewa Kigoma mpaka Dar es Salaam.
Kwenda kufanyiwa maigizo, anaingizwa kwenye jeneza, naye dakika 10 ameshafufuka, toa, pasua pasua pasua, wanamtoa mle, alifufuka. Ndio mchezo uliopo duniani. Halafu wewe una Mungu unaridhika na michezo iliyo duniani, unaridhika na michezo inayoendelea duniani. Umebeba kweli, umebeba ufalme wa Mungu ndani yako. Kwa lazima uwe na uchungu wewe uliyebeba kweli ya Mungu, kuwaokoa wanaodanganywa, wanaoliwa kekundu, kuwaweka huru. Mungu ameshusha neema hii ili dunia yote kamjue Mungu wa kweli, na sisi tulio wadogo tukazee walio wengi. Sema amina. Watu wanalia, wanalia, wanaomba, wanapanda kwenye milima, wanamtafuta Mungu, wakati kiongozi aliyoko yuko chini ya kiongozi asiyekuwa na Mungu anawaona na kuwahurumia, na kuna wengine anasema nao na kuwaonyesha mimi siko hapo. Maono yake anampa mchungaji nani? Akikabidhiwa mchungaji mmoja anaanza kutukana, wewe ni mizimu hiyo. Unaona mambo ya mizimu hiyo, hiyo ni mizimu yako ya ukoo wenu, hamna kitu hapo. Wewe uliyeijua imani ya Mungu wa kweli, lazima uwe na uchungu. Huyu ndiye Alfa. Aseme mtu asimame mmoja ambaye nimemfundisha na kumjenga, asimame hapa. Kama kuna mtu nilimjenga, fanya hivi, fanya hivi, simama hapo, usiogope kuniaibisha. Kama yupo hata mmoja ambaye nimemjenga, hata kwa maono, kama nimekujenga, toa maono haya, toa maono haya, toa maono haya. Au aliyekuwa amekuja na ugonjwa au nimemjenga kama sema nimepona, asimame hapa aeleze mbele za mbingu nazo nchi. Huyu ni Mungu tena wa ajabu. Na kama ni Mungu anatakiwa atambae, na anatambaa kupitia wewe, anatambaa kupitia wewe. Hiki ndiyo chuo cha kumjua Mungu wa kweli. Anakaa ndani ya roho yako na mpeleka, anatambaa zaidi ya petroli kupitia wewe uliyekaa hapa. Usilete mzaha katika utumishi wako. Watu wanalia, watu wanaliwa changa la macho, na wanajua kwamba hapa kuna Mungu. Wamefungwa fahamu, wamelogwa mpaka fahamu zimefungwa, na wamekaa pale wanasema Bwana Yesu asifiwe. Wewe umeshajua kama Yesu kamaliza kazi. Kuna watu hawajui, na wakisikia Zumaridi ni Mungu wanatukana. Kuna mtu mmoja jana alikuwa anaangalia huko nani huko wapi huko kwenye mtandao nini, sijui kama mtandao gani hapa, anasema wewe ni nani unamkataa Yesu? Wewe ni nani unalikataa jina la mwana wa Mungu? Ni nani wewe? Nikasema anayekataa jina la Yesu si mimi peke yangu, dunia nzima. Wewe ni nani unayekataa jina la mwana wa Mungu aliye hai? Watu wakubwa, viongozi wakubwa, si wanalikubali? Si wanalikubali kwa sababu wako huko. Walikataje kwa kiwango chama kimoja? Wanakubali watu wakubwa, si watu wanene anaanza kutajataja magazi ya kibinadamu. Wanalikubali na wanaliita, wewe ni nani unakataa jina la Yesu? Nikasema wewe taja jina langu tu moja kwa moja, umenitaja mimi, umenisema mimi hapa. Na mimi nakujibu, nalikataa kwa sababu nyie mlio wachawi mmejifichia huko. Nyie mlio wachawi mmejifichia huko. Leta ungala ungala hapa. Mnavaa majoho hayo, majoho tuambieni siri yake. Mmejaa majoho mekundu mpaka chini ya nini? Vibaragasho vyekundu hapa tu, hapa tu, pa, anaweka hapa kekundu pa, na joo lekundu pa, maji jeusi.
Sema baba. Hey.
Tuambieni hayo makafara yenu mnayamwaga, nasema kia baba.
Za vibarakasho hizo. Mnazijua siri za magwanda yale marefu hayo. Mnajua siri. Na kujibu. Na kujibu. Ulisema mimi na jina kulitaja, mimi nimekujibu. Tuone Mungu wako na Mungu wangu nani Mungu. Sema bila Bwana Mfalme ZUMARIDI. Tuone kati ya Mungu Baali na Mungu wa majeshi, Alfa na Omega ndani ya mwanadamu. Nani Mungu? Lazima ijulikane dunia yote, lazima Mungu aliyeumba ulimwengu ajulikane. Sema amina Bwana Mfalme ZUMARIDI. Nina uchungu sana na Mungu ananiona hapa. Nina maumivu makali na roho zinazopotea. Mnajifanya hey, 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 mamlaka sina mamlaka gani nyie? Wewe subiri. Ngoja Mungu atokeze, ndipo mtanijua mimi ni nani. Mimi ni nani? Mimi ni nani? Mbona nafikiri mchezo wa kupoteza roho moja kufanya unaifanya roho ya Mungu kwenda kuteseka, kwenda kuliwa nyama kwa sababu ya maslahi yako wewe. Unafanya roho ikateseke, ikakamuliwa mafuta kwa sababu ya maslahi yako wewe. Pesa ina mwisho, lakini kaeni mkijua Mungu ana mwisho. Mungu ana mwisho na neno la Mungu halina mwisho. Tutalihubiri duniani kote. Niko naliandaa kanisa, niko nalisuka kanisa langu, niko nasuka majemedari, niko nasuka majemedari, nipo nasuka kanisa langu, nipo nalijaza kanisa langu utukufu. Tunakuja, jipangeni, mtakabidhi kola, mtakabidhi vyeti, mtakabidhi mavazi hayo, mtakabidhi mpaka akili zenu tuzitawale. Naongea hapa. Oh, sina najigamba, najitamba, najitapa kwa sababu na Baba aliye hai. Siku zote mwenye nguvu ya Mungu huwa hana woga, ana ujasiri. Say amen. Siwezi nikabeba Mungu aliyeumba viumbe vyote nikamdhoofisha. Siwezi kumdhoofisha Mungu wangu. Lazima niwadhoofishe nyinyi mliobeba ufalme wa giza na kutapeli wanadamu na kuwafanya wanadamu wakalipuke moto, wakaunguzwe kuzimu, wakateswe kila siku maiti kila siku amekufa fulani, amekufa fulani, mnawachukua nyinyi wenyewe. Wanabebwa. Ole wake anayechunga kondoo za Mungu akiwa na ufalme wa giza ndani yake. Nasema ole wake, ole wake. Hasira ya Mungu imetawala, hasira ya Baba imetema. Ole wake anayechukua sadaka za wajane, sadaka za yatima, sadaka za wasiojiweza, huku ana ufalme wa giza ndani. Nasema ole wako, tamaa yako inakwenda kukuponza. Hakuna marefu yasiyokuwa na ncha, hakuna jambo lisilokuwa na mwisho. Mmetawala kwa miaka mingi, mmetawala kwa muda mrefu. Sasa utukufu wa Mungu unakuja kuwainjilia na kuwaweka wazi na kuwafunua.
Inapokuja imani ya Mungu, mnaanza vikao kutaka kuizimisha, mnaanza mijadala kutaka kumzima Mungu. Mungu hawezi kuzimika. Nani alimwona Mungu akamzimisha? Mungu hawezi kuzimika. Ulio mpango wa Mungu utapita na kazi itasimama, itaendelea. Ndivyo ilivyo. Kama Mungu ni mpango, ZUMARIDI akae gerezani, naenda hata leo. Naenda kwa sababu ni mpango wa Mungu niende gerezani, naenda. Sitambishia Mungu amnipange niende gerezani, nitaenda. Kama ni mpango wako wewe mwanadamu kunikamata mimi niende gerezani, mpango wako utakuwa ukatimia kwa nguvu ya Mungu. Sema bila wana ufalme ZUMARIDI. Watu wanaangamia, watu mnawapoteza, watu mnawaua, mnawa kiroho mpaka kibinadamu, kwa sababu ya kuwapatia chakula kilicho dhaifu, kinyume. Vipofu wanaongoza vipofu wote shimoni. Sasa Mungu mwenye jicho kaja akifanya anakemea dhambi. Nisipokemea dhambi, mwanadamu utaingia katika ufalme. Nisipokemea dhambi, utasifu na kuabudu. Nisipokemea dhambi, utaenda katika ufalme kusifu na kuabudu. Maisha yako yote yatakuwa ni ziwa la moto, maana nimekuunganisha na mwovu. Hivyo nawaambia watumishi wa Mungu, dunia inalia. Wanadamu, kuna watu wanatoa sadaka zao kwa roho moja, wanatoa akijua anatoa hapa kwa Mungu, kumbe anatoa kwa shetani na hana amani. Sisi tuliopewa nguvu, hii nguvu ambayo unaona watu wanashangilia, hey, hiyo ni nguvu iko ndani ya wanadamu. Usione mpaka unadondoka hapa, usicheke. Hiyo ni nguvu ambayo inatafuta kwenda kukunja wanadamu na kuwapa kweli. Sema amina, Bwana mfalme ZUMARIDI. Mungu sio kwamba dunia haioni, sio kwamba wanadamu hawaoni, anawaona, na mateso wanayopitia anayaona, na sio kwamba amewazila, hajawazila, na ndiyo maana anaandaa kundi likaokoe. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 10 kuanzia mstari wa kwanza mpaka sura nzima, kile kitabu cha Matendo kinamwelezea Kornelio, kinamwelezea Kornelio aliyekuwa anamtafuta Mungu na kutoa sadaka zake mbele za Mungu, lakini alikuwa hana Mungu. Sinaeleweka? Hana nini? Hana Mungu. Alikuwa anaingia kwenye maombi Kornelio anamtafuta Mungu kwa maombi na sadaka, anawapa watu wasiojiweza sadaka, lakini hana Mungu. Kornelio ameomba kwa muda mrefu, akawa analia, anaomba, utafuta uso wa Mungu, hana dawa, hana nguvu za giza, anamtafuta Mungu wa kweli, lakini hana Mungu. Hana Mungu. Sawa na leo wanadamu wapo wanapanda milimani, wanatoa sadaka zao, wanalia, lakini hawana Mungu.
Kristo. Huyo ndiye ana Mungu ndani, yapo atakayosema na wewe. Maana unaomba hapa, sadaka unatoa, lakini huonekani kwa sababu Mungu uliye naye hana, sio Mungu. Ni sana watu hamna Mungu, lakini kuna waumini ambao wana imani kwamba pale kuna Mungu, na sadaka wanatoa kijua kuna Mungu, na maombi wanafanya kijua kuna Mungu. Mungu ndipo akatoka akatuma malaika, nenda akamsaidie Kornelio. Nenda akamsaidie Kornelio apate sadaka zake zinene, maana anatoa sadaka na mimi Mungu naziona, lakini hazinifikii kwa sababu hayuko kwangu. Na nikiangalia roho yake Kornelio naiona inapondoka, lakini sehemu alipo mimi Mungu sipo. Akapata maono. Alipopata maono akaambiwa, agiza watu wako waende mji mmoja, sehemu pwani karibu na bahari, watakutana na nyumba moja, yuko Petro pale. Yuko Petro kwenye ule mji, na ule mji ni wa Simon mtengeneza ngozi. Utakuta mtu wa Mungu Petro. Petro umuite aje kwako, ana ya kusema na wewe kwa habari ya roho yako. Sinaeleweka? Kornelio aliposhtuka katika maono, akafuata ile sauti ya malaika aliyetuma. Moja kwa moja akatuma watu watatu, akawaambia, nendeni sehemu fulani jirani na pwani baharini, mtakutana kwenye nyumba pale, nyumba ya Simon mtengeneza ngozi. Pale kuna mgeni ameenda pale, anaitwa Petro Simon. Mkienda kwenye ule mji, mpate Petro, mwambie ninamuita, nina maono yake Mungu amenipa. Apewe sifa mtawala. Ahimidiwe Mungu chini ya juu. Ndipo Petro alipo, wale wakaondoka. Kipindi wanaenda wamekaribia kufika kwenye ule mji wa Simon mtengeneza ngozi, wamekaribia kufika pale, moja kwa moja Petro alikuwa anafanya maombi, yupo kwenye maombi mtumishi wa Mungu Petro. Mungu akamwonyesha maono Petro huyo, akaona chombo kinashuka kutoka mbinguni, na kile chombo kinachoshuka kutoka mbinguni kimejaa wanyama. Kile chombo kina mfano wa nguo, lakini ndani ya kile chombo wamejaa wanyama mle. Mungu akamfunulia akiwa katika maombi katika ulimwengu wa roho. Baadaye Mungu akamwambia Petro, unaona nini huko? Akaona wanyama, wadudu, ndege, si nini, akaona vitu vingi vya duniani vimejaa mle kwenye ile chombo. Baadaye akaambia na Mungu, chukua, chinja, kula. Akasema siwezi nikala kitu kilicho najisi. Mungu akamwambia, usiite nilivyovitakasa najisi. Sikilize, hapa ni injili na kuhusu ndio nikwambia kama mezani hata kusinzia. Hapa nakupa vitu ili uwe na uchungu kachunge kondoo. Sema haleluya. Akaambia na Mungu, vilivyotakaswa usiviite nini? Najisi. Wale watu watatu wameshafika mlangoni. Wamefika mlangoni kabla hawajagonga, Petro akatoka kwenye yale maono. Alipotoka Petro kwenye yale maono, anayatafakari yale maono, akasikia sauti ya Mungu inamwambia, nenda nje, kuna wageni wako, na wale wageni hao usiwatie shaka, ni mimi Mungu. Huku Kornelio akaanza kukusanya watu, anasubiri ujio wa mwana Mungu Petro. Akawatangazia wanadamu kwamba anakuja leo mwana Mungu katika familia yangu. Akakusanya Naposikia taifa, sio taifa la Iraki, Hispania na wapi, taifa ni imani nyingine. Taifa ni nini? Watu ambao wapo katika imani za kudanganywa, imani za kudanganywa za uongo. Yule Kornelio akaanza kuwakusanya. Jamani, nimesikia sauti ya Mungu, Bwana Mungu anakuja kwangu, njooni tumsikilize, njooni jamani. Wakakusanyikana hivi wa dini nyingine, wakaenda kwenye familia yani ya Kornelio kumsubiria Petro. Sema amina yule. Sema amina watumishi wa Mungu. Kumbe Mungu Baba alipomwonyesha Petro wanyama na akarudia mpaka mara tatu, wale wanyama walikuwa ni wale wanadamu huku aliokuwa na wakusanya Kornelio. Nimeeleweka? Nimeeleweka? Wale wanyama sio wanyama kama wanyama, ni wanadamu wasiokuwa na ufahamu wa Mungu ndani. Mnyama anafahamu kama wa kuongozwa. Mnyama anafahamu, hana ufahamu. Mdudu ana ufahamu kama huyu ni Mungu, hana ufahamu. Ndege ana ufahamu, hata akija kuku hapo tuanze kuhubiri ana ufahamu, hana ufahamu. Kwani wanadamu waliokuwa hawana Mungu, Mungu akamfunulia kwa mfano wa wanyama, kwa mfano wa ndege, kwa mfano wa panzi, kwa mfano wa nyoka na kila kadhalika, kwamba chukua ule hao, chukua ule. Petro akasema siwezi kula najisi, siwezi nikae, hawatapokea. Mungu akamwambia usiite cha kwangu najisi, nasema chukua kula. Maana ya kula ni kuwafundisha, maana ya kula ni kuwatolea ule ufahamu waliowekewa ambao sio wa Mungu wa kweli, autoe. Sema haleluya. Ndio maana kwamba chukua, chinja, kula. Awachinje kiroho, awatolee yale mafundisho ya seminari, mafundisho ya yale yote ambayo ya mtumishi ambaye hajatumwa, halafu anataka kulisha kondoo. Mungu akamwambia chinja, kula, toa. Hawa wanalia, wanahangaika, muone Kornelio. Kornelio anatoa sadaka, lakini sehemu aliko Mungu hayupo. Tazama anavyomwaga sadaka, tazama alivyo na imani na mimi, wakati mimi sipo alipo. Fanya msaada huu, wewe na Mungu, chinja, kula. Kwa hiyo alipotoka kwenye maono wakafika wakagonga. Wanagonga na yeye anatafakari maono. Huku ona za connection ya Mungu. Huku Kornelio ameonyeshwa amfuate Petro. Huku Petro kaonyeshwa kuna watu wanatakiwa wafungue. Kama kaunganikana na hii. Ndipo sasa Petro aliposikia sauti anamwambia kuna watu nje, usiwatilie mashaka, ni mimi Mungu nimewatuma, wasikilize. Wakagonga, akafika akawafungulia mlango. Ehe, mna shida gani na mimi? Akawauliza, shida gani na mimi? Tumetumwa na Kornelio. Kornelio amepata ujumbe kutoka kwa Mungu. Akasimulia kwenye ujumbe, akasimulia. Kwa hiyo ametutuma tukuijie, tuende kwake. Baadaye Petro akakubali, akawachukua wale watu wakalala kwanza, na mtu umeenda, wakushinda kutembea kwenda. Maana kipindi cha zamani kama huna hela hata punda hauna. Wakaona hapa tutafika usiku umeenda. Wakalala, wakaamka asubuhi kwenda kwa Kornelio. Kornelio na yeye ameshawaandaa wale wanyama, keshaandaa wale wanadamu wasiokuwa na ufahamu na uelewa Mungu, wameandaliwa. Wakafika wakagonga. Kornelio alifika akamkumbatia Petro, akainama akasujudu katika miguu ya Petro. Petro akamwambia, mimi ni mwanadamu tu, wala usisujudu kwangu. Mmeniitia nini? Petro akauliza, mmeniitia nini? Kornelio akasema, akaanza kusimulia ujumbe, maono aliyoyaona. Akakuta watu wamekaa tena kwa hamu, wanasubiria neno la Petro, neno lililo hai la kuongozwa na Roho, sio la kusomea. Wanalisubiria neno Na wewe sema amina Bwana Mfalme. Sijui umenielewa. Kafika pale Petro ndipo akaanza kuwafundisha, kuwapa neno wale wote waliokuwa taifa lingine. Akawapa neno, akawauliza, mnamfahamu Yesu? Yesu yule aliyekuwa amebeba kweli, wanadamu wakamsulubisha. Mnamfahamu aliyekuwa ametumwa na kupitia yeye leo na sisi tuna nguvu ya Mungu. Mnamfahamu Yesu? Ndipo akaanza kuwapa injili ya mafunuo. Walitepeta, waliona injili walizokuwa nakula kule ni feki, takataka, mavi, uchafu. Walipoanza kutema gombo, Petro kawakalisha, kaanza kuwapa mafunuo, kaanza kuwapa injili ya juu. Hakika walitepeta. Say amen, haleluya. Walipoanza kusikia mafundisho ya Petro, walijizalau. Waliona kama ndio wamezaliwa kwenye wokovu, wakati ni vikongwe wa wokovu, lakini walipoteza muda katika wokovu wao. Walijiona kama wao ni vikongwe, wanamjua Mungu, lakini aliposimama Petro kutoa mafundisho, walianza upya. Walianza kuzaliwa upya kama mtoto aliyezaliwa leo, ameanza kujifunza leo. Wakati ule walijua wana Mungu, kumbe hawana kitu. Petro alipoanza kuwapa ile neno, wakajawa na Roho, wakaanza kunena kwa lugha, Roho akatawala. Kipindi Petro ananena, anasema habari za Mungu, anazidi kuwachinja na watafuna, anawachinja anawameza, anawachinja anawameza, kama alivyoambiwa chinja kula. Akaanza kuwachinja kiroho, anawatolea yale maandiko, anawatolea itikadi za kidini, anawatolea maandiko, anawatolea takataka zote walizokuwa wameelekewa na kufundisha sivyo, akawatapisha. Halafu akapanda mamlaka mpya ndani yao. Sema amina Bwana Mfalme ZUMARIDI. Haleluya kanisa. Haleluya wana mfalme ZUMARIDI. Walijidharau, walijidharau, wakabaki uchi. Kwa tulijifanya tuna Mungu, tulijifanya tumehubiriwa, tulijifanya tumebatizwa. Petro akasema mnatakiwa kubatizwa upya, na ubatizo wenu wa neno, wa Roho, wala sio wa maji. Mnatakiwa mbatizwe kwa upya katika Roho, na ubatizo wa Roho ni mafundisho. Kinachobatizwa ni roho, sio mwili. Kwa kadri yeye alipokuwa akiwafundisha, walikuwa wanapokea ubatizo, na ndio maana wakanena mpaka kwa lugha kama wanafunzi wa Yesu. Yesu alipowajaza Roho walinena, si mnakumbuka? Walinena kwa lugha, na pamoja na yeye Petro alipowahubiri hawa, akafungua akili, wakamtambua Mungu wa kweli, walinena. Sema amina, haleluya. Baada ya hayo waligeuka. Kwanza wakasema hatukutegemea kama Petro anaweza kuja kuwa pamoja na sisi, sisi ni taifa lingine, taifa imani. Wakasema hatukuamini kama kweli ungekuja kwetu, maana sisi ni wamoja kupinga imani ya Mungu wa kweli, kumbe ni Mungu, ila hatukujua kama ni Mungu. Ndivyo ilivyo leo, wale wanadamu waliziacha imani na kupenda, walifuata injili ya Yesu kupitia Petro, wakatupa zile itikadi zao, wakatupa matakataka yao, wakatupa imani, wakazidharau, wakatoka, wakaambatana na imani mpya ya Mungu ndani ya Petro. Baada ya Kumwambia umeenda kusogea na watu wa mataifa. Umeenda kusogea na watu wa mataifa, mbona pinga imani yetu? Petro akawajibu, nilitokewa na Mungu. Mungu akasema na mimi, nikatokewa na Mungu. Mungu akanionyesha chombo kinatoka katika ufalme kimejaa wanyama. Akaniambia chinje nile. Nimewachinja, nimewala. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Ndivyo ilivyo sasa leo. Kuna wanadamu nje wanatoa sadaka kama kina Kornelio. Kina Kornelio wapo wanaamini, lakini pasipoaminika. Wanasadiki, wanaliwa kekundu kule juu, ndio wanajua tuna uchawi, lakini huku chini hakuna nini, hawajui kama kuna uchawi. Hata ukisikia kwamba askofu nimekuta na dawa, hawezi hata akaelewa, maana amefunga na nguvu za giza mpaka neema Mungu mdondokee. Hawezi hata kaamini, hata kama atamuingia atafutika kwenye fahamu zake, ataendelea kusali. Sasa leo kina Kornelio wamejaa. Wewe ndio una neema ya kupeleka injili kama Petro alivyoipeleka injili ya Mungu na ikapokelewa na ikazaa matunda. Haleluya kanisa. Haleluya wana Mungu. Kwa hiyo wewe leo unapojazwa, haujazi ukae hapa. Unapopewa injili ya mafunuo haupewi ukae hapa. Unatakiwa kuondoka. Wapo kina Kornelio wana imani thabiti, lakini sehemu walipoamini hapana nguvu ya Mungu, hapana Mungu, kuna uchawi. Kwa hiyo Mungu anapotujaza leo, anataka tukawakomboe kina Kornelio, anataka tukawape ukweli kina Kornelio, anataka tuipeleke injili ya kweli, injili ya kweli iletao wokovu, tuipeleke. Sema amina, wana mfalme ZUMARIDI. Wapo wengi wanaotoa sadaka kama wewe ulivyokuwa unatoa kabla hujamjua Mungu wa kweli. Kama wewe ulivyokuwa unaamka asubuhi saa 12:30 unakimbia misa ya kwanza, na sadaka unatoa kule kwenye vigango, unatoa kwenye majumuiya, unatoa. Ndivyo ilivyo leo wanadamu wanavyotoa na wanaamini pale kuna Mungu na kuna ule utaratibu ule utaratibu wa kibinadamu wa kumfanya mwanadamu apate hofu kwamba ni Mungu. Utaratibu ambao umepangwa na elimu, umepangwa utaratibu, pametulia kimya, hata mtu akipita koko unamsikia kule ndani. Utaratibu ambao umepangwa kibinadamu ili kuwafanya watu waamini hapa kuna Mungu, na wanatoa sadaka, wanafanya hivi, lakini wapo wapo hao ni sawa kina Kornelio. Sasa wewe uliyepokea imani unatakiwa kuwa na uchungu na maumivu makubwa. Maumivu na uchungu unapopokea ndipo unapozidi kumkaribisha Roho wa Mungu ndani yako wa kukusaidia kazi ya kuokoa. Sema bila watumishi wa Mungu. Unavyozidi kuumia ndani ya roho yako, ndivyo unavyozidi kumkaribisha Roho utendaji wa kazi ndani yako. Unapokuwa unaona kawaida kawaida, karama inakufa kwa sababu hauna uchungu. Huna uchungu. Kama mimi nimeshakombolewa, nimeshamjua Mungu, akiwa utajijua na maneno yako. Usiseme hilo neno. Usiseme. Umia. Tena ugua ndani ya roho yako. Watu wanalishwa makapi. Kornelio asinge kupata neema ya kutokewa na Mungu, angeendelea kuliwa kekundu akijua pale kuna Mungu. Lakini Mungu, angalia, alizitazama sadaka zake anazozimwaga zikamsaidia. Mungu akamtokea.
Akamwambia, tuma watu wako kwa Petro, pate ukweli. Wewe unalia, unaomba, unalia, mimi sikusikii. Unalia, unaomba, unatoa sadaka, mimi sikuoni. Kwa sababu sehemu ni mimi sipo. Kiongozi anayekuongoza mimi Mungu sipo ndani yake. Nakusaidiaje? Msaada wako utaupata kwa Petro. Mimi nimo ndani ya Petro. Tuma watu waende kwa Petro. Petro aje hapa akupe neno, akuponye, mimi Mungu nikusikie sasa. Nikusikie. Kumbe sadaka ni ukombozi. Narudi kwenye kipengele cha sadaka. Kumbe sadaka inamfanya mwanadamu akumbukwe. Sadaka unazozitoa kwa roho na kweli ndizo zinazokufanya hata unapotaka kupata janga baya, Mungu anaziangalia sadaka, unaponywa na janga lile. Kornelio kilichomfanya akakutanishwa na Mungu wa kweli, sadaka na maombi. Mungu akamsaidia. Njoo nikwambie, njoo kwa huyu, huyu ndo ana Mungu. Hapo ulipo hakuna kitu. Sadaka ndiyo nguvu, sadaka ndiyo moto, sadaka ndiyo iliyomfanya Kornelio akutanishwe na majibu ya shida zake. Sadaka. Laiti Kornelio angekuwa hajishughulishi na sadaka, Mungu asingemwangalia wala asingemkumbuka. Alikumbuka kwa sababu ya sadaka. Sasa unapaswa ujifunze. Jifunze eneo la sadaka. Jifunze eneo kwamba mimi nahitajika kwenda kuwakomboa wanadamu. Nahitajika, nimepewa unabii, ualimu, uchungaji, utume, nikakomboe dunia. Jifunze hilo. Hatujaja kukaa au sio kanisa, ni sawa zuia sio kanisa. Kanisa ndio wanakaa hapo mpaka wanakufa na zeeka. Hili ni sio kanisa. Hiki ni chuo cha kumfanya mtu ampokee Mungu na akamtumia. Sisi hapa. Sema amina Bwana Mfalme ZUMARIDI. Kornelio aliponywa kwa sababu ya sadaka. Akatokewa. Mungu alimpa neema ya kumtokea ingali hayumo ndani ya kanisa la Mungu. Mungu akasema huyu nimsaidie tu, nimuonyeshe apate uzima na ukombozi. Apewe sifa mtawala. Uwe na uchungu, uwe na uchungu wa kalama uliyopewa na Mungu. Uwe na maumivu makubwa kwa habari ya watu walioangamia. Wapo kina Kornelio na mwaga masadaka kule, wanajenga mpaka makanisa. Wapo mtu huyu anajitoa kujenga kanisa akijua anamtolea Mungu, akijua anamtolea nani? Mungu. Kuna watu wanasimama hata milioni 5, milioni 10, milioni 20 akijua anamtolea nani? Mungu. Kumbe siri ipo kwa wakubwa. Kama hapa hakuna Mungu. Siri ipo kwenye kule kule juu. Huku chini wote wamefunika kitambaa cheusi. Hamjui kwamba hapa kuna shetani. Na wale wenye mali, wenye pesa ndio wanaokuwa karibu na viongozi. Ndio wanaokuwa kila saa, njoo. Kila saa wanakuwa naye kwa sababu ya pesa alizonazo. Maana haimpeleki mbinguni, yeye anakula zile hela zake, anakula, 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 anakula. Uwe na uchungu mwanadamu. Wewe leo ulioajiriwa ni masikini, na Mungu huwa anaanza kwa masikini. Mungu hakomboi tajiri, nakwambia hakomboi. Mwanzoni Mungu hakomboi tajiri. Anakuja kwa waliopigwa. Maana tajiri, kwanza utajiri wake unaujua wewe. Utajiri alionao ni utajiri wa falme za giza, atamkomboaje? Anaanza na waliopigwa wakapigika na viburi vikawaisha.
Anaanza kuwakomboa hao waliopigwa magonjwa, waliopigwa na uchumi, waliopigwa na mizimu, waliopigwa wakachoshwa. Ndio anaanza sasa kuwakomboa, kuwaleta. Anaanza kukuletea hata ambao sadaka hawezi kukupa, ndio anakuletea ili akupime imani yako. Unataka sadaka, unataka kukomboa roho, anakuokolea watu ambao wamepigika, ambao na wewe wanakuomba, na wewe wanakuomba uwasaidie. Sadaka Jumapili inaitwa 600, ndio anakuokolea hao waliochoka. Mungu anakukusanyia na kurundikia hapo ili akuone sasa unataka roho, unataka hela. Songa mbele, wenda uchungu na mamlaka iliyowekwa ndani yako. Hiyo ni ajira na zaidi ya ajira. Nakwambia kumpata Mungu wa kweli hiyo ni ajira zaidi ya ajira.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.